Wapendwa, jamii ya John pamoja na Mama Masi na wajukuu ambaye wako hapa na wote wa familia, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas to you.
Leo nataka niwaambie katika hii Christmas, kwa hii dunia Christmas watu wanaongojeanga vitu vingi. Wengine wanaongojeanga wafalme wengi, wafalme wa raha watu wanaongojea, hata mfalme wa vitu vingi watu wanaongojea. Leo nataka kwa somo ambaye tumesomewa katika kitabu cha Tito 2:11 mpaka 13, nataka niwaambie kuhusu mfalme wa neema. Huyu mfalme ambaye tunangojea azaliwe ni mfalme wa neema. Kitu cha kwanza, huyu ni mfalme wa neema ambaye imefunuliwa kwa watu wote. Yesu Kristo alizaliwa kwa hori la ng'ombe. Neema hii imefunuliwa kwa watu wote. Krismasi kuko na neema aina mbili. Kuna neema ya kawaida na neema special. Neema ya kawaida ni watu watapika chapati 300. Unajua kuelekea kesho magu yote so, yani chapati ino 300. Yani watapika, lakini hiyo ni neema ya kawaida.
Kawaida.
Lakini pia Christmas kuna neema speciali kupitia kwa mfalme, jina lake ni Yesu Kristo.
Mm.
Alizaliwa akuje achukue dhambi zetu.
Mm.
Mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Kitu cha pili, huyu mfalme anatupa neema ya spesheli ya kutubadilisha. Yeye anabadilisha watu, na hata Krismasi hii ana uwezo wa kubadilisha yule ambaye alikuwa akikunywa pombe akaacha pombe, yule ambaye alikuwa na kisasi akawa na msamaha, yule mwenye anasumbuka.
Mm. Mm.
Neema hii inabadilisha. Mimi nilishindwa kuacha sigara, ilikuwa inaitwa SM, yaani kiakule kiaie, wanasemaje kwa Kisaboti?
Kiakule, kiachute.
Kijude.
Kiachute
Kiachute.
sigaret.
Yaani kwa English kiachute ni pulling. I was pulling cigarettes, yani kiachute. Na hata headmaster alipotushika siku moja na sigara akatupiga viboko 8 kavu. Lakini hatukupata neema, aliumiza mwili lakini tukaenda gejut mpaka. Yaani kumbe aliumiza mwili mpaka wakati tukapokea neema special ambaye ikatusaidia tukaacha dhambi. Jambo la pili, hii neema yatukataza kuishi, yatukataza tamaa na vitu vibaya, tuishi maisha ya utaua na ya kiasi na ya amani. Tunaomba neema hii itusaidie kukataa maovu.
Mm. Mm.
Hii dunia iko maovu mengi, lakini ni neema ndio itatufanya tukatae. Na yule ambaye amezaliwa ni mfalme wa neema, atatupa uwezo wa kukataa.
Mm.
Jambo la mwisho, neema hii inatupa matumaini. Hii Kenya mambo ni mengi, wakati mwingine hakuna matumaini, lakini kwa neema kuna matumaini.
Mm.
Hata leo nawaambia kuna matumaini, mtoto maguo sukuru ni karamu, kwa sababu tuna matumaini.
Amen. Matumaini
Yesu aliyezaliwa ndio matumaini yetu. Bila Yesu hakuna matumaini kwa siasa, hata kimila hakuna matumaini kapokjo, hata vitu vya dunia hii hakuna matumaini. Tumaini yetu inapatikana kwa Yesu.
kwa Yesu.
Tupokee mfalme wa neema, na naomba wa jamii hii tupokee mfalme wa neema kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm. Amen.